مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
Ukubwa wa hii sura tumesema hatukuweza kuichambua kwa ndani, lakini tutaichambua kwa kadri ambayo sisi tutaweza kufahamu. Wal ilmu wasi', elimu ni pana, na Ramadhani zinaondoka. Kwa hivyo na sisi haiwezekani wala haipendezi kwamba Ramadhani inaondoka wala hatuzungumzi chochote katika Qur'an, na ndio maana tumechagua Qur'ani, ijapokuwa kuna mada nyingi zinahitaji kuzungumzwa, lakini tutazizungumza kwa kadri ya hali na muda unavotupa. Kwa hivyo tumefika katika aya ya 10 kama sijakosea. Jazakallahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Faqultu, yani Mtume Nuh. Na mwisho wa darsa leo patakuwa pana swali, na hilo swali insha Allah mtamtaka atake kabla sijauliza swali nitamtaka mtu mmoja anyoshe mkono kutokana na jitihada ya kujibu swali, basi naye lazima atunzwe, na kutunzwa huko tutamuomba hicho ambacho atakachotunzwa asije akamuonesha mtu yeyote. Kwa hivyo mwisho wa darsa nikumbusheni, sije nikasahau. Naweza nikafunga darsa hapa nikasahau kwamba nimesema kwamba nataka kuuliza swali. Kwa hivyo mtanikumbusha, tukufu wa Kiislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mtume Nuhu alayhi salatu wassalam, au ala nabina wa alayhi afdalu salatu atamu taslim, baada ya kuwalingania kwa siri na dhahiri, akawa anawafuata majumbani mwao na akiwaona anawavuta mmoja baada ya mwingine, huku akiwa nasih. Akaanza kukata tamaa kidogo kidogo. Mtume Nuhu alianza kukata tamaa kidogo kidogo. Mtume Nuhu aliwalingania sana, aliwalingania sana. Sasa ulama tarehe wanatuambia, njoo ipo kwenye gym na zimoja. Ulama tarikh wanatuambia, yani kaumu Nuh lamma kadhabuhu wastaskharuhu zamanan tawilan habasa Allahu anhum almatara wa aq'ama arhama nisaihim 40 sanatan wa fi riwayatin ukhra 70 sanatan. Nini alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kaumu Nuh, baada ya kumkadhibisha, baada wao wamemkadhibisha Mtume Nuhu wakamdogesha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanyima mvua kwa muda wa miaka 40. Tazameni kipindi cha mitume iliyotangulia ni tofauti na kipindi cha Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini? Makuresh Na wengineo watu wa Taif walimkadhibisha Bwana Mtume, walimdogesha, walimtukana, walimdharau, lakini Allah hakuleta adhabu kwanza. Lakini angalieni wakati wa Mtume Nuh, alivyokadhibishwa Mtume Nuh, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuchelewesha adhabu, alianza kuzileta kidogo kidogo. Jambo la kwanza aliweka ukame ndani ya nchi ya Iraq. Ukame ulienea kwa muda wa miaka 40. Watoto walikuwa hawazai, hawaji kwa muda wa miaka 40. Fahalakat amwaluhum wa mawashihim, fahalakat amwaluhum, mali zao zikaangamia zikapotea, wa mawashihim, na wanyama wao vile vile wakaanza kufa kidogo kidogo. Huu mtihani umetokea wapi? Ijtamau, wakakusanyika, wansarafu ila nabii Allah Nuh, wakaondoka wakaenda kwa Mtume Nuh. Kufika kule kwa Mtume Nuh sasa wakamshtakia, ya nabii Allah, anta tara halana, unaziona sasa hali zetu, madha taamuruna, unatuamrisha nini tufanye? 40 sanatan, hakuna chochote. Basi Mtume Nuhu alichoambia, istaghfiru rabbakum minashirki hatta yaftaha Allahu alaykum min ni'amihi, mtakeni msamaha Mola wenu, mtakeni msamaha Mola wenu. Mkisha kumtaka msamaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulieni milango ya neema zake. Hahuna. Basi hapa tunajifunza kitu kimoja, alishtighalu bi ta'ati llahi wa bitaqwah sababun linfitahi abwabil khairat, kujishughulisha na kumtii Mwenyezi Mungu na kumwogopa yeye ni sababu ya kufunguliwa milango ya kheri, ni sababu. Na alistighfaru vile vile, kama anatuambia al-Imam Ibn Marduwayh, anatuambia kutoka kwa Sayyidina Salman radhiallahu anhu, anasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, akthiru min alistighfar, fanyeni wingi kumtaka msamaha Allah. Sio kuleta tu astaghfirullah astaghfirullah, haitoshi. Istighfar inayokusudiwa hapa, hiyo ni moja katika istighfar, lakini na vile vile kutokurejea lile kosa ambalo umelifanya. Kwa hivyo akthiru min alistighfar, fa inna Allah ta'ala lam yuallimukum alistighfar illa wa huwa yuridu an yaghfira lakum, kwani Mola wenu hajakufundisheni namna kumtaka msamaha isipokuwa anataka kukusameheni. Kwa hivyo akthiru min alistighfar, fanyeni haraka kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa al-Imam al-Hasan al-Basri. Usikae mbali. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa al-Imam al-Hasan al-Basri. Jaa rajulun ilayhi wa yashtaki al-jadba, alimjia mtu kwake yeye akawa anamshtakia ukame umeenea. Madha taqul li ya imam, unaniambia nini we imam? Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillaha, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Kila siku nakwambia ninunue nyingine mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ilham baadhi ya wanazuoni, wanapofikwa na mambo basi silaha walikuwa wanazo katika vifua vyao, na watu mpaka leo shida zikiwafika wanawafuata wanazuoni ili waombewe dua matatizo yao yaondoke. Haya mambo hayajaanza leo wala jana, tokea wakati wa mabwana, wakati wa mitume huko. Sasa mtu mmoja alimwendea Sayyidina al-Hasan al-Basri, tabi'i huyu, alikuwa mcha Mungu akupitiliza huyu mwanachuoni huyu, na alikuwa mwanachuoni ikisha mcha Mungu. Alijiwa na mtu akaambiwa, bwana, nina haja yangu kadha wa kadha, akamwambia istaghfirillah. Mara baada ya siku kadhaa kaja mtu mwingine, yashtaki ilaihi alfaqra, akawa anamshtakia kwamba bwana, nimefikwa na haja. Haja gani ulikuwa unaitaka? Haja gani unaitaka? Mimi nina ufukara ndani ya maisha yangu, nifanye nini ewe Hasan al-Basri?
Hasan al-Basri akamjibu, istaghfirillah, mtake msamaha Mola wako. Akamjia mwingine, inni ashtaki ala nasli, yani anamshtakia kwamba hapati kizazi, hapati watoto. Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillah, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Watu aina tatu. Mmoja akamjia na haja yake akamwambia istaghfirillah, wa pili kamjia na haja yake istaghfirillah, wa tatu kamjia na haja yake istaghfirillah. Baadhi ya watu wakashuhudia lile tukio analifanya Sayyidina al-Hasan al-Basri. Sayyiduna Hasan al-Basri akawapa sentensi moja tu, istaghfirillah, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu. Wakaondoka. Watu wa kijiji ambacho walikuwa wanaishi na Sayyidina al-Hasan al-Basri wakamwendea Sayyidina al-Hasan al-Basri, qad ra'ainaka, tumekuona, ataka rijalun, wamekujia watu, likulli wahidin minhum yashtaki ala hajatihi, kila mmoja anashtaki na haja yake. Walakini kuna kitu kimetustaajabisha. Amartahum bil istighfari, tumekuona unawaamrisha walete nini? Istighfar. Idha tamma alistighfaru sawfa yuqda hawaijahum. Akamwambia naam, istighfar itakapotimia haja zao zitafanya nini? Zitakubaliwa. Akamwambia naam, kwa nini kila aliyekuja namwambia mtake msamaha Mwenyezi Mungu? Mwenye kutaka watoto mtake msamaha Mwenyezi Mungu, mwenye shida katika maisha yake mtake msamaha Mwenyezi Mungu, sijui mwenye kutaka kadha mtake msamaha. Kwa nini umetumia istighfar? Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia, awalam tasma'u qawla Allah azza wa jalla ma jaa fi surati Nuh faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Asqatahum, akawanyamazisha. Aya hii tu ndiyo, kwa sababu nimeona aya katika Qur'ani inasema, aya hiyo nyinyi hamjaiona. Inasemaje? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu kutokana na makosa yenu mlioyachuma, kwa sababu yeye ni msamehevu mno, msamehevu. Na ndio maana wanazuoni anatuambia inna akthara nnasi dhunuban aqalluhum istighfaran wa inna akthara nnasi istighfaran aqalluhum dhunuban. Watu wengi wenye madhambi basi istighfar yao inakuwa kidogo, na watu wengi wenye kupenda kuleta istighfar, na watu wengi wenye kupenda kuleta istighfar basi ujue madhambi yao ni machache. Kuna watu baada ya kusikia sentensi hii wakajide kujiingiza kwenye kundi la pili, wanajijua wenyewe, Allahu aalam. Yaani utamkuta mtu anamwomba msamaha kwa wingi, anamwomba Allah msamaha kwa muda mwingi, anamwomba msamaha. Ukishakumwona mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa wingi, ujue huyo dhambi zake ni chache. Naam. Na ukimwona mtu kila siku anaita istighfar tatu tu, astaghfirullah, pengine ndo zile zile za baada ya swala, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta, yeye ndo kamaliza. Ndugu yangu, ujue huyo ana dhambi nyingi. Nadhani tumefahamiana. Unaweza kumwona mtu analeta istighfar kwa wingi, ujue dhambi zake kidogo huyo. Na ukimwona mtu istighfar anazileta kwa uchache, ujue dhambi zake ni nyingi. Wanazuoni hilo wamelithibitisha, na watu aina hiyo wapo. Kwa hivyo Mtume Nuh anaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukame akauondosha, watoto akapata ambao walikuwa hawana uzazi kwa kuleta istighfari tu, haja zao wakakidhiwa kwa kuleta istighfari tu. Lakini Mtume Nuhu anawaambia sasa, sikilizeni, kuna mambo saba, mambo matano yanakuja kwa watu kuleta istighfar. Allah anasema yursilis samaa alaikum midrara. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nisomee ustadh. Yursili, mtakapoleta istighfar Mwenyezi Mungu, mtakapoleta istighfar, yursili samaa.
Yursili samaa
As-samaa maana yake mbingu, lakini as-samaa iliyokusudiwa hapa maana yake ni mvua. Yursili samaa, atakunyesheeni mvua
alaikum midrara,
juu yenu, midirara ay mutatabian, mvua yenye kufululiza, itakuwa haikatiki tena, mvua ya kheri inakuja kwa murua, kwa sababu ya mvua zinakuwa zina shari, zinaangamiza majumba, makazi, zinaangamiza miji, zinaangamiza watu. Lakini mvua iliyokusudiwa hapa ni mvua ya kheri. Lakini kwa sababu gani Mwenyezi Mungu ataleta mvua? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya istighfar. Yursili samaa, angalieni, anzeni kuhesabu moja baada ya nyingine. Yursili samaa, jambo la kwanza hiyo.
Maana yake atakunyesheni nini? Mvua. Mvua ya adhabu, mvua ya rehma? La, midrara, tena mfululizo. Mambo mawili, kwanza mvua, tena akaipa na sifa yake, sio munqati'an mutatabi'an, mfululizo. Itakaponyesha inatoa nini? Inatoa mazao, inaleta faida kwa wanyama na binadamu. Midrara. Endelea tena
ويمددكم أموال
mpaka hapo. Hii inatujulisha kumbe mvua ilisimama kwa muda wa miaka 40 mpaka walipoleta istighfar, ndo Allah akawahakikishia, mkileta istighfar mvua nitakunyesheni, ukame nitauondosha. Walifikwa na ukame wakati wa Mtume Nuh. Jambo la kwanza hilo, mvua tena yenye nini? Yenye kuja muda baada ya muda, haikatiki. Ikisha akasema nini? Wayumdidkum biamwalin, atakunyosheni, yani atakuongezeeni. Maana maneno kizazi hiki kilikuwa kishaanza kufanya nini? Kukatika. Watu walikuwa wanaingiliana lakini hawapati nini? Hawapati watoto. Walikuwa wanaingiliana hawapati watoto. Watoto wa zama zile walikuwa wachache, lakini kwa sababu ya istighfar, yumdidkum biamwalin wa banini, mali zao zilikuwa zishaanza kuangamia.
وبنين.
Na kweli ukame unapokuja usitaraji kitu kitabakia katika nchi, ni msiba mkubwa huo. Kwa hivyo kwa sababu ya istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini alichokifanya? Akawaneemesha. Yani al-imdad maana yake kuzidishwa jambo, kitu kikuwa kidogo kikafanywa nini? Kingi. Mfano kama sasa hivi na jambo hili analo Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa na tabia moja, alimkamata mbuzi. Yule mbuzi, mwenye mbuzi kila siku akimkamua pengine anapata nusu lita tu, nusu lita tu, kila akimkamua anapata nusu lita tu. Lakini ule mkono wa Bwana Mtume Muhammad ulivyokwenda kukamata zile chuchu za nani? Za mbuzi, subhanallah. Kwanza ule mbuzi alivyomwona Mtume tu, mbuzi mwenye akaenda kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad. Yaani jamani, mbuzi si mnamjua, ukitaka kumvuta ana tabia gani? Kwanza anafanya mambo yake Na mtu akikwambia wewe akili zako kama mbuzi, amekupata kweli kweli. Kweli kweli, tena ni matusi makubwa haya. Lakini tumekatazwa kutukanana. Kwa hivyo tunasema kwamba yule mbuzi akasogea kwa Bwana Mtume, Mtume hajamfunga wala hajamfanya vishindo. Mtume kaweka mkono wake tu, mbuzi katulizana, maziwa yanatoka. Maziwa yanatoka, tukufu wa Kiislamu, ya mbuzi aliyekamatwa na mkono wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maziwa yakajaa. Majirani, mwenye mbuzi na masahaba Bwana Mtume wote walineemeka na maziwa yale. Suali langu, yule mbuzi kwa nini katoa maziwa mengi? Nani atanijibu? Kwa sababu gani? Alikuwa anakula sana? Naam, jaribu mtoto. Sijasikia. Kwa sababu ya nini?
Neema za Mtume, neema za Mtume.
Mswaleni Mtume Muhammad. Ahsante. Kwa sababu ya neema za nani? Ya mtu. Naam, ni baraka kutoka Bwana Mtume Muhammad. Maziwa yakawa mengi yanatoka. Kwa hivyo maziwa yalikuwa kidogo yakawa mengi, watoto walikuwa kidogo, Mwenyezi Mungu akawazidisha. Sawa. Mali zao zilikuwa zishaanza kuharibika, Mwenyezi Mungu akazitia baraka. Yumdidukum bi amwalin wa banin. Mambo mangapi? Subiri mpaka hapo. Tushataja mambo mangapi? Nisaidieni. Jambo la kwanza mvua, jambo la pili yenye kuendelea, jambo la tatu mali, jambo la nne watoto.
وبنين
Tuendelee.
ويجعل لكم جنات
Na atakujalieni kwenu nyinyi bustani, konde hizi zinazojaa mazao tofauti. Kwa sababu ya istighfari tu mtaneemeshwa katika makonde ambayo mnayapanda nyinyi wenyewe. Naam, jambo la ngapi itakuwa hilo? Bustani. La tano, tuendelee.
ويجعل لكم أنهارا.
Na atakujalieni mito ipitayo mbele yenu huku mkifaidika nayo. Mito, mambo mangapi hayo? Na mimi nimesoma ngapi? Saba. Moja liko wapi? Na atanisaidia, moja liko wapi? Nyie wenye Qur'ani majibu yapo hapo hapo. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana, jawabu liko hapo, liko msamaha utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkimtaka msamaha Allah atakusameheni, jambo la kwanza. Jambo la pili nini? Mvua. La tatu yenye kuendelea. La nne mali. La tano watoto. La sita naam konde. La saba mito. Mambo saba yanapatikana katika sura hii, mambo saba. Ukiyakamata mambo hayo saba utajua faida ya istighfar.
Kama tulivyosema marawahu Imam Ibn Majah, man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Leteni istighfar tu, Mwenyezi Mungu ataondosha matatizo. Istighfar tu. Lakini kuna watu wanafanya maskhara, astaghfirullah astaghfirullah. Nataka nione Mwenyezi Mungu ataletea haletea astaghfirullah. Utakaa miaka 100 huletoi chochote. Kuwa na nia sadiqa, kuwa na nia ya ukweli na Mola wako, mtake msamaha kweli kweli, usifanye maskhara. Kwa hivyo yursili samaa alaykum midrara wayumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Tuendelee.
Ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
Ma lakum, na nini nyinyi? Ma lakum, mna kitu gani nyinyi? La tarjun lillahi waqara. Kalimatu rajaha huna bimaana alkhashya au alkhawf, lakini baadhi ya wanazuoni wamekataa. Lakini la, bingwa wa mufassirin Sayyidina Abdullah ibn Abbas hibru ummati almuhammadiyya anasema kwamba arraja ina maana ya hofu, na arraja ina maana ya al-i'tiqadi, kuitakidi, na arraja ina maana yake matumaini. Kwa hivyo maana zote zinaingia hapa. Kwa hivyo malakum, mna nini nyinyi? La takhafuna lahu iqaban wala tarjuna lahu thawaban, mna nini nyinyi? Hamuogopi kwake adhabu wala hamtarajii malipo kutoka kwake, yani thawabu. Kivipi? Neno wiqara manake ni heshima. Neno wiqara manake nini? Ni heshima. Heshima hiyo inatoka wapi? Inatoka kwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Kwa hivyo malakum, mna nini? Hayo yote nakuelezeni, na Mwenyezi Mungu ambaye amekuahidini atakupatieni, bado hamna heshima naye kwa hayo nakwambieni. Ndio maana yake malakum la tarjuna, malakum la takhafun, malakum la ta'lamun haqqa Allahi au haqqa adhamatihi fatuwahidunahu watuwaqirunahu watuti'unahu. Mna nini nyinyi msipotaraji haya malipo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nyie mpo tu katika lahu, katika upuuzi. Mna kitu gani? Tuendelee mbele, anasema nini?
Waqad khalaqakum atwara.
Na hali ya kuwa huyo ambaye mimi nakulinganieni mumfuate amekuumbeni, waqad khalaqakum, amekuumbeni katika atwara, yani katika hali ama mapito tofauti. Atwara maana yake mapito nini? Tofauti. Unaposikia atwara maana yake jawabu lake lipo katika Suratul Mu'minun. Kama utaweza kunifungulia Suratul Mu'minun aya ya 12, angalieni ushahidi kwa sababu aya inatafsiriwa na aya. Kwa hivyo aya hii ya 12 Suratul Mu'minun, mwanadamu Mwenyezi Mungu anasema nini katika Suratul Nuh?
Aya
Ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Waqad, na kwa hakika amekuumbeni katika mapito tofauti, lakini kwa nini hamumheshimu? Nini anatuambia?
Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin
Na kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika asli ya udongo. Tuendelee.
thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Mimi mpaka sasa hivi natafsiri neno atwara, mapito tofauti. Mapito ya mwanzo tushaambiwa tumeanzwa na nini? Na udongo. Pito la pili lasemaje?
Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Anza 12.
Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin
Tayari, na tumemuumba mwanadamu kutokana na asli ya udongo.
thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Ikisha tukamtengeneza tukamfanya katika mfumo wa tone la uzazi. Nutfatan, tone la uzazi.
Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa.
Ndani ya tone la uzazi, yani manii hayo, maji ya uzazi. Sawa? Yani mbegu ya uzazi nakusudia. Mwenyezi Mungu anatuambia ameumba nini? Mudgha, ameumba pande la damu. Tuendelee.
Nutfata 'alaqa. Fakhalaqna al-'alaqa.
Subiri, ameumba alaqata, sio mudgha. Alaqata ndio pande la damu.
Fakhalaqna al-'alaqata mudgha.
Ndani ya pande la damu akaumba pande la nyama. Tuendelee. Jamani, hatua ngapi hizo?
Fakhalaqna al-mudghata 'idhama.
Na ndani ya pande la nyama akaumba mifupa, kwa maana mfupa asili yake ni nini? Na nyama, nyama. Mfupa. Bwana Mtume alikuwa anapenda mifupa, eh? Alikuwa hapendi nyama. Sijui kwa nini. Sijui mnanielewa nikizungumza hivi.
Sina maana kijitu kizima tukufu wa Kiislamu, Ramadhani tusende mbali, sawa? Nazungumza hali ya mwanadamu. Mtume akiletwa kitoweo kama kuku ama akiletwa paja la ngamia, alikuwa hapendi kula ile nyama, anapenda kula ile manofu. Yani tunasema nini hizi? Ustaz Muhiddin saidia, au hujawahi kula nyama? Mnaita nini hizi joints za wanyama? Si mnajua mifupa eh? Ile mifupa pembezoni mna nyama ndio eh? Basi mtume alikuwa inamstaajabisha. Ukitaka kumfurahisha mtume wewe, nunua nini, tengeneza, mtengeneze ngamia kisha mweke katika sahani yake nyama ile tupu ambayo haina mifupa, basi mtume ataweka pembeni, atachukua nyama yenye nini? Mifupa. Lakini leo kinyume chake eh? Unasikia huko nyama kwa wali, sio wali kwa nini? Na kuna watu wengine wanasema kulikuwa kuna mifupa tu, tunafonza fonza tu. Oh, maaliko hujaambua ukatoe aibu ya chakula. Umekipenda kule, hujakipenda nenda zako, rudi kwenu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha dalili ndani ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwanadamu atwara amepita katika hatua tofauti. Hatua ya mwanzo udongo, hatua ya pili tone ama mbegu ya uzazi, hatua ya tatu nini? Pande la nini? La damu. Ya nne nini? Pande la nini? La nyama. La tano nini? Mifupa. Tuambie hatua ya sita inasemaje?
Fakasawna al'idhama lahma.
Fakasawna al'idhama lahma, hiyo mifupa kisha tukaivisha nini? Nyama. Kuna pande la damu, pande la nyama, mifupa, ikisha ndio ikavishwa nyama yenyewe hasa, mfupa ukafichwa. Ndio maana leo subhanallah, ukichukua mkono wako tafuta kiwembe, jaribu leo, tafuta kiwembe eh? Hebu toa hapa. Kinachofuata baada hapo utakuta nini? Mfupa. Mfupa umevishwa nyama. Nyama imechelewa, imekuja mwanzo. Na atanjibu, nyama na mfupa ipi imekuja mwanzo? Ha? Narejea tena, nyama na mfupa ipi imekuja mwanzo? Kwa nini umesema nyama ustadhi? Kwa mujibu wa maandiko. Unakubaliana naye Ustadh Abdul Nasir? Wewe ndo na msahafu. Ustadh Abdallah, unakubaliana naye? Kwa mujibu wa maandiko nyama imetangulia mwanzo, sawa, ikisha ikaleta mfupa. Jazakallahu khaira. Watukufu wa Kiislamu, hayo ni mapito, maana yake atwara. Kad khalaqakum atwara, mmempata eh? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamuwekei heshima anayostahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sayyidina Ali bin Abi Talib aliwaona watu yaktasiluna uratan, aliwaona watu wanakoga uchi, hawana nguo. Fasaha, akanyanyua sauti, farafaa sautahu, akanyanyua sauti Sayyidina Ali bin Abi Talib, ayuha nnas, enyi watu, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, nyinyi mbona hamwekei heshima Mola wenu, mnakoga bila na mambo haya yapo. Kuna watu wakienda swimming, mtu anajiachia tu. Kweli sio kweli? Si wanaume si wanawake. Tunajua jamani, mnakoga bila nguo, tunajua. Lakini Ustaz Muhiddin, usinifahamu vibaya, iko nyumbani kwako utajua mwenyewe, mimi sizungumzi kwako. Ninachozungumza katika hadhara za watu katika sehemu za jumla jamala, haifai mtu kujiachia kwa sababu tumekatazwa, heshima inakuwa haipo. Mwenyezi Mungu amekupitisha katika maeneo tofauti. Watukufu wa Kiislamu, insha Allahu Taala tutafikia hapa na Mwenyezi Mungu atatukabalia insha Allahu Taala. Tukithirisheni kuleta istighfar, kwa sababu istighfaru ni moja kati ya sababu za kufunguliwa milango ya maisha, ikawa mepesi, mazito yakawa mepesi, yaliyokuwepo mbali yakawa nini? Karibu, wenye haja wakakidhiwa nini? Haja zao, kwa sababu ya istighfari tu. Leteni istighfar. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini, karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.